Fupi ya mashindano ya Bodaboda Cup 2024 chini ya udhamini wa Mheshimiwa Mbunge Jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe, kwa mgeni rasmi leo tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, katika mashindano haya jumla ya timu zilikuwa 32 zilishiriki na mashindano yalipangwa kwa makundi manne katika viwanja vinne tofauti. Kila uwanja ulishirikisha timu nane. Mashindano haya yalianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 9 2024 na yalifanyika na yanafikia hitimisho leo, na hatimaye bingwa wetu wa Bodaboda Cup 2024 amepatikana ambaye ni timu ya Kasala. Ndugu mgeni rasmi, timu zote nane zilizoingia robo fainali, kila timu inapata jezi seti moja ya jezi. Ndugu mgeni rasmi, zawadi kwa washindi wetu ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza pikipiki mpya aina ya Boxer, mshindi wa pili milioni 2, mshindi wa tatu ajipatia milioni 1.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kama ofisi ya bodaboda tunajua huko hapa kwa niaba ya mbunge wetu tumefurahi sana kwa kile ambacho ametufadhili kama ofisi. Aliahidi michango mingi kama ambavyo katibu amesema, ama zawadi nyingi kwa washindi kuanzia nane bora, kila mmoja atapata seti ya jezi, na hatuna timu inayolalamika hapa. Na wewe kama mgeni, lakini pia tuko na uongozi wa chama cha mpira hapa, maana yake kwamba zile ahadi zote alizoahidi tumetekeleza. Sambamba na hilo, naomba utufikishie salamu kwa mheshimiwa mbunge wetu. Sisi kama vijana na ofisi ya bodaboda tuna miaka 3 iliyopita nyuma, yeye ndo anayetufadhili na kulipia ile ofisi yetu. Ni lazima turudishe kwake shukrani za dhati, lakini pia ametusaidia kwa dhati. Hatuwezi kujua ni kiasi gani cha fedha kimetumika, nauli za kwenda Dodoma na kurudi kama ofisi zaidi ya mara 8 tumeenda kwa ajili ya kufuatilia katiba yetu ya umoja wa bodaboda wilaya. Miongoni mwa wilaya chache zifikia hata 6 Tanzania nzima, wilaya ya 5 ni ya Kyela kupata katiba ya bodaboda wilaya. Tuna wilaya nyingi, lakini wengi hawajafikia kusajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tunamshukuru sana kwa msaada wake na tunaomba tufikishie hizo salamu.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na zawadi ambazo katibu ametanabaisha kwamba Mheshimiwa mbunge atazitoa kama zawadi za mashindano ya bodaboda 2024. Lakini pamoja na hayo kuna mambo ambayo Mheshimiwa mbunge aliyafanya kabla ya kufikia hiki kilele. Mheshimiwa mbunge wakati ligi hii inaanza alitoa mipira 8 ili iweze kutumika kwenye mashindano haya. Kwa naomba utambue hilo pia. Lakini pia Mheshimiwa mbunge alitoa gharama za matangazo na maandalizi, alikuwa ametoa takriban 300,000. Lakini Mheshimiwa mbunge kwenye hatua za awali alikuwa anatoa gharama za marefa viwanja vyote vinne kama alivyoainisha. Kwa kila siku alikuwa akitoa 242,000. Kwa siku sita ukizidisha utapata ni 1,400,000 na pointi zake pale. Kwa hizo pesa zote Mheshimiwa mbunge alikuwa amezitoa. Kwa hiyo nipongeze timu ambazo zimefikia kilele leo. Huu ni mpira wa miguu. Naomba tukija kwenye mpira basi kama kitu ambacho kinatuunganisha basi kituunganishe. Siasa tuzifanye baadaye, lakini tusifanye siasa kwenye mpira.
Nichukue nafasi hii tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge jinsi ambavyo anaendelea kusapoti michezo kwa wilaya yetu ya Kyela, sio tu kwa ligi ambazo anaziandaa, lakini pia hata kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo kama inaandaa shughuli yoyote ya michezo, tukimtafuta huwa hatuachi nyuma, anatushika mkono. Lakini pia hata afande OCD hapa ni shahidi, aliandaa ligi ambayo mbunge pia alishiriki mwanzo mwisho. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kumsimamia na kumpigania kwa ajili yetu wote. Lakini bila kupoteza muda, niwapongeze sana washindi ambao ni Kasala, hongereni sana, na washindi wengine wa pili na watatu na wengine wote washiriki ambao waliweza kushiriki kwenye ligi hii, nawapongeza sana, na tuendelee na moyo huu wa kushiriki kwenye michezo ili tudumishe umoja wetu.